Bana, hii ya Wasafi na Clouds haijawahi kutokea, kwani ni mwendo wa bampa to bampa mpaka kieleweke, kama msanii wa muziki wa kizazi kipya Darasa alivyowahi kuimba. Wakati kampuni ya Clouds ikipanga tamasha lao kubwa la Fiesta kufanyika Dar es Salaam Novemba 24, huko kwa wapinzani wao wakubwa kampuni ya Wasafi nayo imepanga kufanya tamasha kubwa lijulikanalo kama Wasafi Festival siku hiyo hiyo kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Bwana, kampuni hizo mbili zimeingia katika vita kubwa ya kibiashara, kwani Clouds TV na Radio hazipigi nyimbo za wasanii kutoka kampuni ya Wasafi inayoongozwa na mkurugenzi Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Mameneja wa mwanamuziki huyo alishawahi kusema kuwa hawajali chombo chochote cha habari kutocheza nyimbo zao, kwani wanajimudu wenyewe kutokana na nguvu kubwa walionayo kwa mashabiki. Mashabiki wengi wa muziki wana hamu ya kuona tamasha gani litafunika siku hiyo, kwani tayari tambo zimeanza kutoka kwa watu wa pande zote mbili, kila mmoja akilipromote tamasha lake hilo. Bwana Diamond Platnumz alirusha jiwe gizani kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwa kuandika, Diamond ameweka post yenye maandishi yanayosomeka, mambo yamekuwa magumu hadi imebidi waombe po na kuomba msaada kwa mlezi wetu Mheshimiwa Paul Makonda. Najiuliza tu leo kawa sio mvamizi tena, alikuwa anauliza Diamond Platnumz baada ya Clouds kuonekana katika moja ya interview kwenye basi wakiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Bwana, kwa sasa kinachoendelea katika pande zote mbili ni madongo ya hapa na pale, kila mmoja akivutia kwake, kati ya Wasafi Festival yenye kauli mbiu ya mchezo usiuchezee wewe pamoja na Fiesta yenye kauli mbiu ya vibe kama lote, au vipi? Bwana, usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutano kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.